Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka, si wengine bali unazungumzia hawa ni klabu ya wananchi Young Africans, katika mwendelezo wa kile ambacho wamekuwa wameendelea kuweza kukifanya katika usajili huu. Mambo yanaonekana kuendea vizuri kabisa klabu ya soka ya Young Africans, ambapo leo hii wamekwenda kukamilisha taratibu za nyota mkubwa ambaye anakwenda kujiunga na kikosi chao kunako msimu ujao, msimu 2025-26. Najua ungependa kuweza kujua imekuwaje, ilikuwa ni rahisi kumpata nyota huyo. Utakwenda kujua kila kitu kwa sababu taarifa kamili ambayo imeweza kujili niko nayo hapa. Ni mwendo wa bandika bandua, kuchukua kutoka huku kuweka huku. Wale wote wazuri lazima waweze kutoka katika kikosi cha mabingwa Young Africans. Ni kina nani hao? Ni hawa hapa. Ila kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama ni mara ya kwanza kabisa unatembelea katika chaneli ya Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu ano jekundu liloandikwa hapo no subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Karibu tuweze kuzungumza kuhusiana na hili ambalo linaloendelea kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans na utambulisho wao mkubwa ambao wamekwenda kuufanya kwa siku hii ya leo. Ni kina nani hao? Ni hawa hapa. Bana, klabu ya soka ya Young Africans imeendelea kuweza kukamilisha taratibu zote ambazo zinazowezekana kuweza kuwapata nyota wapya wenye nguvu, wenye ari ya upambanaji, wenye maarifa zaidi. Hapa nazungumzia mafundi wa boli. Sasa klabu ya soka ya Young Africans mara baada ya kukamilisha dili la Shabalala Mohamed Hussein kutoka pale katika klabu ya soka ya Simba ambapo ameweza kujiunga na Yanga. Sasa ni zamu ya nyota mwingine kutoka kwenye kikosi cha klabu ya soka ya nazungumzia Simba Sport Club ambaye amekwenda kujiunga na kikosi cha Young Africans. Taarifa ambavyo inaeleza kwamba tayari kila kitu kimeweza kukamilika juu ya mwamba huyo kwenda kujiunga na kikosi cha klabu ya soka ya wananchi Young Africans kwa kile ambacho kimeweza kuwekwa bayana. Bana, unaambiwa kunako katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sport Club mambo hayakaliki, moja haishiki, moja haitulii. Unaona bana, kwa kile ambacho kikiwa kinaendelea kwa sasa, ambapo suala la Mpanzu linazidi kuweza kuona namna gani ambapo kila kitu kinaendelea kwa sasa. Unaambiwa Elie Mpanzu Kibisawala alijiunga na Simba mwezi Oktoba mwaka 2024 baada ya kushindwa kukamilisha dili la kucheza barani Ulaya. Elie Mpanzu alisaini mkataba wa miaka miwili kuitumikia Simba kwa ada ya uhamisho wa shilingi milioni 531, ambapo kitu pekee cha kumtoa Mpanzu ni biashara ifanyike, ambapo inaelezwa kwamba kile ambacho kinachoendelea kwa sasa pia ni kuona namna gani ambavyo Elie Mpanzu anaweza kuondoka kwenye kikosi hicho, ambapo inaeleza kwamba kile ambacho kipo kwa wakati huu kinaonesha ni dhahiri shairi ya kwamba inaweza kutokea kwa kile ambacho kimeweza kujili. Unaambiwa klabu ya soka ya Young Africans inakula sahani moja pamoja na Elie Mpanzu kwa kile ambacho kinachoendelea. Unaambiwa baada ya uvumi unaoendelea kuhusu nyota wa Simba Elie Mpanzu, mchambuzi mmoja wa soka anaitwa Tarafa amefunguka juu ya suala hilo na kueleza kuwa Elie Mpanzu ana mkataba na Simba. Endapo itagundulika kwamba kile ambacho kinaendelea kwa sasa pengine kwa yale ambayo yanaonyesha kwamba nyota huyo pengine ana weza kuachana na kikosi hicho. Sasa watu wakawa wanajiuliza kile ambacho kinachoendelea kwa wakati huu ni nini, ambapo wakati anaendelea haya yote klabu ya Simba wenyewe wameweza kutangaza kwamba kumpa mkono wa kwaheri kwa kile ambacho kimeonekana. Sasa klabu ya soka ya Simba inaeleza kwamba walimchukua kwa mkopo kutoka katika klabu yake, ambapo wameandika katika majina, katika maneno ya Kifaransa neno hili la asante sana kwa kile ambacho kimeweza kutokea. Kwa hiyo watu wakawa wanajiuliza inakuwaje hapa Mwamba anaweza kuondoka, ni vipi anaweza kuondoka kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba, inawezekanaje? Sasa unaambiwa Elie Mpanzu alisaini mkataba wa miaka miwili tu na klabu ya Simba mnamo Septemba 2024. Hadi sasa amebakiza mwaka mmoja na chini ya miezi 8 kukamilisha mkataba wake. Kwa mujibu wa taarifa, Mpanzu analipwa $7,000 kwa pesa ya Kitanzania. Sasa ukileta kwa pesa ya Kitanzania kwa wakati huu inasema analipwa shilingi milioni 18. Hii inafanya kuwa rahisi kwa klabu nyingine kumchukua kwa gharama ndogo, hasa kwa timu zenye uwezo mkubwa kifedha na zinazomfuatilia kwa karibu. Hapa ndipo hoja ya mkataba mifupi kwa wachezaji bora inajitokeza kwa nguvu. Mara nyingi nimekuwa nikisisitiza kuwa huu ni udhaifu mkubwa katika upangaji wa muda mrefu wa vikosi vyetu. Mfano bora Azam FC. Klabu ya Azam imekuwa mstari wa mbele katika kuweka misingi imara ya muda mrefu kwa kusaini mikataba mirefu na wachezaji wao. Kwao ni nadra sana kuona mchezaji akipewa miaka miwili. Mara nyingi mikataba yao ni ya miaka mitatu au zaidi, jambo linalowapa utulivu na nafasi ya kupanga maendeleo ya timu bila presha kumpoteza mchezaji muhimu bure. Simba iwapo wanahitaji kuendelea kufurahia huduma ya Mpanzu, sasa ndio wakati sahihi wa kuanza maandalizi ya mkataba mpya msimu ujao. Unapoanza Agosti, utakapoisha mkataba wake utakuwa umebaki muda mfupi sana, na kama atakuwa amesaini mkataba mpya anaweza kuondoka bure, jambo litakalokuwa pigo kwa klabu. Mkataba wa Mpanzu unanunulika. Kwa wale ambao walikuwa wakiweza kusema ya kwamba pengine inakuwaje anaweza kuondoka hivi hivi, unaona bana, unaambiwa mkataba wa Mpanzu unanunulika. Ni kama vile ulivyokuwa mkataba wa Dube ambapo alinunuliwa na Young Africans, ama mkataba wa Faisal ulionunuliwa na klabu ya Azam FC. Ili sio kwa sababu ya Simba haina uwezo wa kifedha, bali kwa sababu uwezo alionao Mpanzu utawavutia wanunuzi wengi wenye uwezo wa kutoa ofa kubwa zaidi ya ile ya Simba ambayo wamempa Mpanzu. Kwa hiyo unaweza ukajiuliza sasa Mpanzu anaondoka vipi kunako katika kikosi cha klabu ya soka hapa nazungumzia ya Simba. Unaweza ukashuhudia namna gani ambavyo yale ambayo yanayoendelea. Lakini katika taarifa nyingine ambayo nimekusogezea muda huu kutoka kwa kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans, inaelezwa kwamba ukiachana na issue ya Elie Mpanzu kujiunga na kikosi cha Yanga na issue ya Elie Mpanzu kuweza kupewa ama kutakiwa happy birthday na Ali Kamwe, unajua bana, sasa hivi kumekuwepo na namna ambavyo Ali Kamwe anaendelea kuweza kuwachachafya klabu ya soka ya Simba. Sasa tuachane na hiyo ya Ali Kamwe na Elie Mpanzu. Ameandika mchambuzi Anslaf kupitia ukurasa wake wa Instagram, anasema ya kwamba Yanga wamekamilisha usajili wa mshambuliaji Andy Bobwa Boyeli kutoka Sekhukhune United ya South Africa kwa mkopo kwa msimu mmoja wenye kipengele cha kununuliwa mazima kwa $100,000. Msimu wa mwaka 2022-23 akiwa Power Dynamos, Andy Boyeli alitoa kiatu cha mfungaji bora wa ligi ya Zambia baada ya kufunga goli 18. Pia msimu huu alitoa tuzo ya MVP. Ujio wa Andy Boyeli umeua rasmi ujio wa Jonathan Sowah ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans. Kwa hiyo unaweza ukashuhudia namna gani ambavyo kile kinachokwenda kutokea. Kwa hiyo hatakuwa tena sehemu ya kikosi cha klabu ya soka. Hapa nazungumzia si wengine bali ni hawa wananchi Young Africans. Unajua, unafahamu kwamba Jonathan Sowah alikuwa akiweza kutajwa sana kuweza kujiunga na kikosi cha klabu ya soka ya Yanga.